Kabisa kabisa, naangalia saa yangu naona saa 2:30 imetimia, na imetimia nikiwa sebuleni na watu wawili, hasa vijana. Mambo yangu nayapenda sana yakifanyika na vijana. Hawa ndo watu ambao tutakuwa tukiangalia miaka 5. Kama tunalia leo na tumekuwa tukilia kama vijana, hawa ndo watu ambao nitakuwa nikiuliza swali baada ya miaka 5. Mambo ambayo tulikuwa tunasema kuhusu barabara, hivi sasa na kuangalia mambo yako yameenda vizuri. Wewe umekuwa waziri wa pale mambo ya barabara na uchukuzi, mbona huyafanyi? Kama tumekuwa tukilia kuhusu bei ya unga, bei ya sukari, na tuko na wewe kama kijana, wakati unaenda unapanda ngazi, unakuwa waziri, wewe tutakuuliza maswali. Ndiposa huo unaona aghalabu niko na vijana katika set ama sebule yangu. Pale upande wa Facebook vile vile niko na wageni wengine wako hapo hivyo wananipatia maoni tofauti tofauti kuhusu vile ambavyo wanataka serikali ifanye mambo yake, itusaidie sisi. Lakini kuna wakati mmoja aliyekuwa Rais Mwai Kibaki alisema, wewe unasaidia serikali vipi? At least sisi tunajua tunaisaidia kwa kuwapa mawaidha na vile vile kuwapa maonyesho, kuonyesha tukipitia hapa kama serikali inakuwa shwari, inakuwa tamu. Haya, Agre Maina anasema mambo yanakuwa majambo. Hii ni kumaanisha kwamba yanakuwa makubwa zaidi. Na natazama hajaniambia wewe Agre Maina, tuambie unatazama ukiwa wapi? Usisikie aibu ya kusema unakotoka. Pascal Omondi anasema Ojwang, kama bei ya sukari imepanda zaidi, plan B ni kununua switi la Patco. Alalalala. Kuna wakati Patco ilikuwa Patco. Wakati ambako ulikuwa unalia kila wakati unataka Patco, na ilikuwa inatoka Sumuni, ilikuwa inatoka Ndururu, alafu mfumuko wa bei ukapanda, ikapanda bei, ikaanza kutoka Sumuni. Sumuni ilikuwa ni 50 cent. Siku hizi ni shilingi 2. Watoto hata walilii Patco. Watoto wa siku hizi nyinyi hamjui utamu. Pascal, hujatuambia unatazama kutoka wapi? Yvonne Mwende anasema morning mtoto wa Mariam, getting you loud and clear from my abode. Watu wa abode, good morning. Abode. Abode ni nyumba tu, si ndio? Hakuna mahali kunaitwa hivyo. Sawa basi. Haya, niko na mtu pia hapa hivi hajatoka abode. Anaitwa Peter Munyasia kutoka upande wa Bungoma. Huyu ni kijana, ni kiongozi wa vijana katika chuo kikuu cha Kenyatta, na anapania katika serikali ambayo itakuja ya KUSA apate kuwa non-resident congress person. Non-resident congress person kazi yake inakuaga ni kuwawakilisha wanafunzi ambao hawaishi ndani ya chuo kikuu chochote kile, lakini hapa hivi tunaongelea kuhusu chuo kikuu cha Kenyatta. Anakwenda kwa jina Peter Munyasia. Moja kwa moja kutoka upande wa Bungoma atakuwa akituelezea nani wanapatia kiti cha seneta. Ama niende nisimame huko. Kuna watu wanapenda kusimama kila wakati. Twende tusimame huko basi. Mungu atubariki. Vile vile ndani ya nyumba niko naye Kevin Benson. Kevin Benson mnamfahamu huyu. Mnamfahamu huyu. Ile wakati utafika tupate kuangalia sisi kama KUTV mabilioni mengi ya pesa tumetumia wapi na wapi. Hatutasikia aibu kusema kwamba huyu Kevin Benson amekuwa katika orodha ya watu ambao wamekunywa chai mingi hapa hivi, kwa sababu karibu kila wakati Alhamisi ukiniona unajua Kevin Benson ako mahali, hata kama yuko mbele ya kamera ako huko nyuma anafanya majambo. Hivi siku hizi hatumuiti mgeni, huyu ni mwenyeji. Anasema mwenyeji njoo mgeni apone. Wote hawa watanisaidia kudadavua, kujua mengi zaidi na kukujulisha wewe yaliyomo ndani ya serikali mpya, serikali ya Kenya Kwanza, na wale wanaitwaje, na nahodha, captain, nahodha tofauti tofauti ambao wametwikwa jukumu la kuhakikisha kwamba manifesto ya Kenya Kwanza ambayo inakwenda kwa jina The Plan inaendelea vizuri. Watatusaidia papa hapa kudadavua hayo yote, na hapa nafasi kwanza wa kusalimia, wa kusabahi, alafu tupate kuingia katika msasa huu wa siasa. Nitakuwa nikianza na wewe Kevin Benson ili umuonyeshe mwenzako vile mambo huwa hapa hivi katika sebule, alafu kesho na wiki ijayo utajionyesha ama namna gani. Na mwezi ndo huu unaisha, naona umenona nona.
Mpenzi mtazamaji, zinakatika takriban 35 baada ya saa 2 majira ya Afrika ya Mashariki. Siku zote tu katika makala ya TBT tunakukumbusha kwamba haba na haba timamu ongeza tano ni saba baada ya mwaka kutimu.
Unaojaza mkoba kisha unakuwa ni mtu maashume. Manake tunaingia hapa katika sebule tu ili tuweze kudadavua siku 100 za Ruto. Na je, hawa ambao wameweza kuwataja katika ile kabineti yake ni watu ambao tunawajua, tumewaona, lakini letu kubwa tu ni subra.
Vuta heri hii kitu. Subra. Bwana Peter, karibu tena zaidi sasa, wakati ni wako msabahi na umjulie hali mtazamaji wetu.
Naam. Asante sana ndugu John. Kwa majina naitwa Peter Munyasia, jinsi mumearifiwa. Mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 katika chuo kikuu cha Kenyatta. Nafanya somo la uhasibu, yani kwa maana ya accounting option. Naam, asante sana kufika hapa.
Ndio maana kichwa wewe uko safi hivyo, kwa sababu ndani kumejaa hisabati ya pesa, sio tu ya hivi hivi ya kuhesabu watu na mifugo, ni pesa kabisa.
Naam. Kweli. Naam. Naam.
Karibuni sana katika sebuli ya leo tupate kuzungumza ama kudadavua mawili matatu kuhusu hili baraza jipya na vile vile serikali mpya. Baraza lenyewe liko na sura mpya, sura ambazo hatujazisikia sana katika ulingo wa siasa, wanawaita technocrats, ya kwamba hawa ni watu ambao ni magwiji katika utendakazi wao, masuala ya biashara, wengine ni teknolojia, wengine ni huku tu chini chini, hawajulikani sana kama wanasiasa.
Kweli.
Kuna mtu kama vile Zakaria Njeru. Zakaria Njeru sijamuona muona sana mimi.
Njeru Zakaria huyu, kumbuka kwamba akitokea maeneo ya Nakuru, na eneo la Nakuru lilikuwa linaandikisha historia, manake mnamo mwaka wa 1966 hivi akichukua usukani ama akiwa pale Jomo Kenyatta, walikuwa na mtu katika serikali. Kutoka mwaka huo hawajakuwa na CS ama PS, lakini sasa anaingia huyu Njeru.
Huyu ndio wa kwanza.
Huyu ndio wa kwanza, na anapoingia Njeru anasema kwamba hakutaraji. Alipopata zile habari akaweza kupiga magoti na kuomba, akamwambia Mungu asante.
Asante Mungu.
Hivyo anavyoingia pale, kumbuka anaingia katika hii ministry ambayo pia imekuwa ikikumbwa na mambo kadhaa.
Mambo yako.
Kumbuka tu ni taifa la Kenya. Hivyo huyu Zakaria Njeru unavyomuona si jina ambalo watu wanalitambua. Hata alivyotajwa wenzangu kina Peter Munyasi, unaweza huyu ni nani?
Ni wengi pia wamekuwa wakiuliza mtu kama vile Penina Malonza ni nani, lakini Penina Malonza katika ulingo wa siasa amekuwa kuwa kidogo, amewahi kuwa naibu gavana mwaka 2013. Mwingine ambaye jina lake halijulikani sana ni huyu Susan Nakhumicha.
Nakhumicha.
Nakhumicha ni wa kwenyu huyu kabisa.
Kweli kweli.
Je, maoni yako kuhusiana na hili baraza jipya na matarajio yako kulihusu?
Kusema kweli ni kwamba baraza hili wengi wetu tulitarajia kwamba mambo yangekuwa hivyo, sababu wakati Mheshimiwa Rais alipokuwa akifanya zile kampeni zake, tukielekea uchaguzi wa Agosti 9, alikuwa anatuambia kwamba tutarajie mambo kama haya, kwamba jopo lake la wale mawaziri wa lile baraza lake watakuwa wapya kabisa, na kwamba alikuwa amejiweka tayari kupeleka wale mawaziri ambao walikuwa wanamhudumia Rais Kenyatta nyumbani. Kwa hivyo si jambo geni kwangu kuona hizi sura mpya kwenye cabinet yake Mheshimiwa Ruto.
Kweli. Ulikuwa unatarajia serikali tunaipaka mafuta inakuwa mpya, tunavalisha suti mpya mpya, inakuwa mpya vile vile.
Nilikuwa natarajia mambo haya. Kweli, mpya kabisa. Naam. Kweli.
Watu wengine ambao ningetaka tuongelelee kidogo ni watu ambao wanapata kuondoka na kazi yao wanaambiwa asante kwa shilingi milioni 20. Hawa ma CS ni watu ambao hawanaga ile RBA, Retirement Beneficiary Fund, ama ile retirement package, na ndiposa wanapewa shilingi milioni 20. Nilikuwa naangalia vizuri, naona shilingi milioni 20 ni nusu asilimia ya mshahara wao katika miaka yote ambao wamekuwa kazini. Je, unahisi lilikuwa jambo la busara Kenya kupeleka hizo pesa zote huko?
Kumbuka tu haya ni mambo ambayo yako kwenye katiba. Na hawa ambao ni ma CS, ma PS, hata bajeti ambayo ilifanywa kumweka pale William Ruto pale inauguration ilichukua shilingi takriban milioni 200.
Milioni 200.
Takwimu zikaweza kutolewa pale, wakasema kwamba ni pesa mingi, na hawa ma CS ambao wanaondoka. Kumbuka pia kulikuwa na jambo katika bunge, magavana wanataka kulipwa takribani bilioni kadhaa ili waweze kuondoka. Hivyo hizi fedha retirement bado.
Retirement bado.
Na utakumbuka kwamba serikali ya Kenya Kwanza ahadi ambazo ilipeana chini ya siku 100 nafaa kuwa nimefanya hivi, Kuna mambo ambayo wanafaa kufanya, na huu ambao ni mfumuko wa bei ama inflation bado inaendelea katika taifa la Kenya. Hivyo si jambo la busara sana mimi kikwangu kuonelea kwamba kupeana hizi fedha, maanake hao ni watu ambao wamekuwa pale wakifanya kazi, wamekuwa wakilipwa mishahara na wakaweza kuwa wanaweza hao ambao ni advisors wale katika Salary Remuneration Committee, tunasema kwamba si jambo la kawaida sana kufanya mambo kama haya.
Ukweli, ukweli. Kuna mmoja ambaye alikuwa anakwenda alikuwa anakwenda nani hapo kwa SRC, alikuwa anaitwa nani yule?
Mambo fulani pale.
Ni si Cecily, lakini jina lake ukilitamka ama ukilisikia unajua tu SRC wameongea.
SRC.
Sarah Serem.
Sarah Serem.
Sarah Serem. Ukisikia Sarah Serem unajua kuna mtu anapigwa makasi. Ukisikia Sarah Serem unatarajia bunge litateta kwa sababu walikuwa na yale mazoea ya kupunguza punguza mshahara, kila mtu apate kanusu kadogo kakubwa. Bwana Peter Munyasia, tunaenda kuingia katika kipindi kingine cha kupiga kura upande wa Garissa mjini ama Garissa Township kwa Aden Duale, upande wa Elgeyo Marakwet kiti cha useneta, upande wa Murang'a eneo bunge la Kahuro kwake Alice Wahome.
Naam. Naam. Kweli. Naam. Naam. Kipchumba. Naam.
Ni Kahuro ama ni Kaharo ama ni wapi?
Kandara.
Kiharu.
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 Yes, Kandara pale.
Kiharu kwake Ndindi Nyoro, Kandara kwake Alice Wahome. Ukweli hawa wawili ni majirani, wakati mwingine unaweza jipata utakanganyikiwa kidogo. Kiharu ni kwake Ndindi Nyoro, Kandara ni kwake Alice Wahome. Huko kote kutakuwa na uchaguzi. Je, hata kama tunajaribu kuwatuza ama kuwatunukia marafiki na wandani, jambo kama hili ambalo linafanya turudi katika bajeti nyingine ya uchaguzi, unahisi kama tungeacha tu hawa ambao wamepata viti tofauti tofauti, tuwaache tu tuseme nyinyi tuliwatunuku na tiketi na support na Wakenya wamewakubali, pengine tuwapatie wengine ambao hawana kazi ili tupunguze hizi hela ambazo tunatumia sana katika uchaguzi na mambo kama hayo? Ama wewe unahisi rafiki ni rafiki, lazima atuzwe na atuzwe inavyofaa?
Siku zote wanasema kwamba sarafu ya siasa siku zote ni uaminifu. Yaani kwa maana kwamba the currency of politics is always loyalty. Kwa hivyo kile ambacho amekifanya Mheshimiwa William Ruto ni kuwatunuku wale ambao walikuwa waaminifu kwa upande wake, ambao waliweza kumsaidia katika zile campaigns zake. Kwa hivyo licha ya kwamba taifa liko katika hali ngumu ya kiuchumi na kwa kweli kufanya uchaguzi mwingine kwa sasa inakuwa ni mzigo kwa taifa, lakini ikumbukwe kwamba pia ni jambo zuri sababu hatuwezi wacha zile viti zikiwa wazi, si ni kweli? Kwa hivyo mimi naona ni kama litakuwa jambo zuri tukirejelea katika uchaguzi, na kile ambacho mimi ningewaomba tu Wakenya ni kwamba waweze kufanya uchaguzi ambao ni wa amani na uchaguzi ambao ni wa haki.
Ukweli.
Nafikiri hilo ndo jambo la muhimu kabisa.
Wanasema shilingi ukairusha juu hivi, ikifika chini inaweza kosa kuwa kichwa, iwe mkia, ama ulitaraji mkia iwe kichwa. Huenda pia tukajipata katika nafasi kama hiyo ambako kama ni uchaguzi ambao unafanyika eneo bunge ama kaunti ambapo kunahitajika seneta mpya, upate wale ambao wamechaguliwa ni wa mrengo tofauti na ule ambao upo kwa sasa. Hesabu kama hizo zinaweza kufanyika. Maoni yako kuhusu masala hayo ni yepi?
Utakumbuka ambao William Ruto ameweza kuwataja pale magazeti kama Nation amewaita kama seasoned politicians, na ulivyotaja wengine wakasema kwamba ni technocrats. Mrengo wa Azimio la Umoja, Azimio, wakaweza kusema kwamba hawa ambao wameweza kuwekwa pale na William Ruto si watu ambao labda kuwa wamebobea katika masuala ya kisiasa, na wanasema kwamba ni watu ambao pia wana kesi katika mahakama tofauti tofauti. Na ikiwa sasa chaguzi itaweza kufanywa, kumbuka lazima wataweza tu kufanya hizi ambazo ni by elections ili kuweza kuweka watu pale. Na nikukumbushe kwamba hasa katika eneo la Kakamega huko Western Kenya, si watu wengi wameweza kupewa pale CS positions, wakawa wanalia sana kina Malala ambao walikuwa wandani wake William Ruto. Na pia huyu ambaye ni Raila Odinga, kinara wa Azimio, ni mtu ambaye kwamba pale aliweza kupata kura nyingi sana kumliko William Ruto. Hivyo sasa kukiweza kuwa na lile ambayo ni by elections, Ikiwa mwingine ataweza kuingia wa mrengo tofauti, kikweli ni kwamba tunachotaraji ni kwamba kusikue tu na vita. Manake kufikia sasa, hasa baada ya hii ambayo ni the Supreme Court kusema kwamba Ruto alifaa kushinda, kikweli watu walitulia tu wakasema kwamba tuendelee na kazi, manake tumechoka.
Na Kenya tumepata huo ukomavu kwa sababu ya necessity. Hatuhitaji vipindi vingi.
Na pia wakaweza kusema kwamba Kenya sasa ni kama picha ambayo Afrika wanafaa kuweza kutazama katika ukomavu wa siasa. Hivyo kuenda mbele inafaa kuwa tu ni chaguzi la amani. Manake sasa ikiwa utaweza kumbuka hao ambao wameweza kuchaguliwa na William Ruto lazima watafika katika bunge waweze kupigwa ule ambao ni msasa ama kwa kimombo wanasema vetting. Na sikudanganyi, Azimio hawatakubali sana wote waweze kuingia pale. Manake kumbuka kina Aisha Jumwa wanazo kesi mahakamani, kunao wengine ambao wanazo kesi mbalimbali. Hivyo tutasubiri tuweze kuona ikiwa hawa ambao wameweza kuteuliwa wakishapigwa msasa, je, wamekubalika kuingia pale ama hawajakubalika? Na wakikubalika watapiga kazi namna gani? Na kazi hii wanapoifanya inaweza kumsaidia Mkenya wa kawaida ujua?
Katika kule kuwatunuku hawa viongozi, unapata watu wengine ni kama walikuwa wanaambiwa pole. Muangalie huyo Bi Aisha Jumwa baada ya kupoteza kiti cha ugavana Kilifi ametunukiwa. Lakini Wakenya wamekuwa wakiongea sana kuhusu watu ambao hawakuweza kuambiwa pole katika vile viti ambavyo ni 22. Mtu kama vile Cleo Malala kutoka kule upande wa Kakamega. Na watu ambao wanatoka hiyo jamii ya Uluyani wanasema hawajaona majina yale makubwa makubwa yale ambayo kitaja tu hivi unajua huyu ni wa huko. Ndio kuna watu kama vile Susan Hamicha na Kumicha, huyo jina lake ni ligumu. Na mbona jina la Wanyonyi alikuwa ligumu hivyo? Majina kama hayo makubwa makubwa hatujaona. Unahisi ni kipi kiliweza kutokea pale tukakosa kuona majina kama vile Cleo Malala? Na je, katika viti vile vya CAS na PS tutaweza kuwaona?
Kweli tutaweza kuwaona, manake utakumbuka marafiki ama wandani wa William Ruto wengine walikuwa wanatokea maeneo kama yale. Kuna ambao wamekuwa katika siasa kwa ulingo wa siasa kwa muda mrefu. Nikutajie kina Echesa ambao wamekuwepo pale. Pia huyu ambaye alibagwa na anatembea katika zile kura ni watu ambao walikuwa wandani, lakini bado viti vingine vipo katika serikali Hivyo watu wanataraji tu kwamba kufikia hapo mbele wataweza basi kufikiriwa, manake wasipofikiriwa kumbuka, lakini amesharudisha mkono kwanza kumteua pale nani huyu ambaye ni prime minister ama ni prime Musalia Mudavadi.
na wanaweza kupangwa. Musalia Mudavadi.
Nitakukumbusha kwamba kwenye Biblia walisema kwamba Musa atafika pale, lakini atafika Canaan, Joshua atafika.
Ni kuona tu Joshua ni huyu na yule kakake mdogo.
Raila Odinga alisemi zangu tu ni mkubwa.
Ni mdogo ni mkubwa?
Hivyo bado ni suala nzuri kumweka pale kina Musalia. Tunasubiri tu tuone hivi viti vingine vya kina CS nani tutaweza kuwa wanapewa, na ikiwa ambao watakuwa wanawekwa pale ni watu ambao wanatoka katika mirengo ile nyingine na katika maeneo mengine ya kitaifa, basi nayo amani itadumu.
Ni kweli. Kwa hivyo Canaan, safari ya Canaan imeisha kabisa, hakuna ingine.
Sidhani kuna nyingine, labda wazaliwe wengine waanzishe safari.
Kwa sababu Caleb na Joshua washafika. Musa ndo hajafika. Ni sawa tu, lakini tunasema shukrani kwa hao wote walijaribu katika kusaidia nchi hii masuala ya kidemokrasia na mambo kama hayo.
Kweli.
Bwana Peter Munyasia, tuingie hapo tu kwenye karibu hapo Kisii, na hapo hivyo ndo mmepewa mambo ya masomo ama elimu yako hapo yote katika kipindi ambacho nchi inatarajia mitihani miwili ya KCPE, miwili ya KCSE.
Naam. Naam. Kweli. Naam. Naam.
Mwaka mmoja umefanyika. Kuna mmoja umefanyika.
Bado.
Kuna watu wamefanya KCPE.
Bado.
Haya, watafanya wawili. Watafanya KCSE wawili Disemba baada ya World Cup.
Naam.
Tunatoka mchezo, tuingie tuangalie sasa katika huu mchezo nani walicheza sana katika darasa. Hao tunawaacha huko. Wakati mwingine nilikuwa naogopa mtihani kwa sababu ukianguka wewe unaachwa, wengine wakiendelea. Na kitambo sana watu walikuwa wanaachwa sana. Unapata umeanza kubalehe na uko darasa la 4. Unafika pale watoto wa darasa la 3 ndio wanaingia. Wewe unawaongelesha, hey, hadi unaambiwa ukuwe prefect juu umezeeka sana, usaidie mwalimu. Unatarajia nini kutoka kwa Ezekiel Machogu?
Ni mengi sababu ukiangalia Kwanza taifa linashuhudia ugumu fulani katika kukuwa na ile transition ya CBC kutoka kwa 844. Kwa hivyo ukiangalia wakati huu ambapo kunaenda kukuwa na ule msongamano wa wanafunzi katika madarasa yote mawili, tutarajie uamuzi mgumu sana kutoka kwa CS, na mimi sifikiri kwamba linaenda kuwa jambo rahisi, lakini nafikiri watapata mikakati na njia za kufanikisha hayo yote.
Ukweli wang'ang'ane.
Naam.
Vile vile Bwana Machogu anachukua wizara ambayo iko na mdahalo ambao tunaongoja kuhusu mtaala mpya wa umilisi almaarufu CBC.
Kweli.
Ni mtoto kama yule ambaye PLO Lumumba aliwahi kumuongelelea ya kwamba ako mahakamani, ni vile sasa mahakama ambayo ako sio ile ya juu. Huenda tukamkatanisha mara mbili, kila mtu apewe nusu, ama huenda tukampatia yule mama ama yule mama mwingine. Hawa mama tunaongelea hapa hivi Ashakum sema tusi, mmoja ni aliyekuwa waziri, sio waziri, rais wa mawakili na wanasheria hapa nchini Nelson Havi, ambaye tayari amewasilisha kesi pale mahakamani. Anataka CBC ikiwa tu yote vile tu iko ifungwe vizuri kwa gazeti nzee, alafu iwekwe kwa karatasi ya nylon, usipeleke katika dustbin, rusha huko, ikifika Dandora ni sawa tu, isiposhindwa ipotelee mbali. Yeye anasema huo mtaala ni mtaala bei ghali sana. Lakini kuna baadhi ya wazazi ambao wanasema mtaala wenyewe u sawa, fanyieni marekebisho hapa na pale, alafu tuendelee nao. Kuna wengine ambao walimu sana sana wanasema mtaala uko sawa kabisa. Wengine wanapata nafasi ya kula kuku shuleni na shule mingi hasa zile za bweni ni mahali ambapo githeri utamalaki sana. Kwa hivyo wakati mwingine tuku tunaingia hapo hivyo, watoto ama wanafunzi wanachinja na wanasema shida yao ni moja tu, madarasa hayatoshi, nasi walimu ambao tunashughulikia CBC ni wachache. Mkiweza kushughulikia haya mawili, watoto watasoma vizuri tena zaidi. Je, wewe maoni yako kuhusiana na haya mambo ambayo yanamkumba sasa huyu ambaye bado hatajakula kiapo, Waziri Ezekiel Machogu, ni yepi?
Machogu kikweli ana kazi, ana mlima wa kukwea, manake utakumbuka alivyoahidi William Ruto katika manifesto yake, akasema kwamba anapanga kuajiri walimu 116,000. Akasema kwamba pia anapanga pia kufikiria huu mfumo wa CBC, je, ni mfumo mwema ama si mwema? Akasema kwamba ataweza kutafuta jopo, na hili jopo ni jopo ambalo wanafaa waketi chini waweze kudadavua mawili matatu pale ndani, waone huu mtaala unamsaidia nani sana. Ikiwa unamfinyilia mzazi, manake nimewasikia wazazi wakilalamika, wanasema kwamba mimi naitishwa vitu ambavyo sijui vinaenda wapi, vinawasaidia tu walimu sana sana.
Ukweli kabisa.
Hivyo huu mtaala wa CBC, na pia utakumbuka kwamba wanafunzi wameweza kukaa nyumbani kwa muda mrefu sana.
Corona,
Corona ndio hiyo, uchaguzi, na vitu kama vile ambavyo vinaweza kumkumba sasa huyu Machogu.
uchaguzi.
Kumbuka hili ni suala ambalo litaweza kuwa suala tata, lakini Machogu ana kazi, na kazi yake kwanza, maanake kwamba walikuwa wamepanga kwamba wataweza kuscrap off boarding schools. Yani ilikuwa tu ni suala ambalo walisema linaweza kufanyika, si suala ambalo kikamilifu litaweza kufanyika. Hivyo kutaweza kusubiri tuone kwamba Machogu hizi kazi ambazo ameweza kupewa hapa litaweza kufanyika. Maanake mwandishi wa The Standard anamwambia Machogu ana kazi ya ku actualize Ruto's dream of hiring 116,000 teachers within 2 financial years. Pia anasema implement Ruto's promise of paying for in-service teacher trainings initiated by the state.
Walimu watalipiwa kusoma.
Na hizi ni fedha ambazo sijui zitatoka wapi. Na taxpayer sasa pale ndio ataweza kuumia. Hivyo ni kusubiri tu tuone kama wakishapigwa ile vetting wataweza kukubalika na kuendelea na kazi hiyo John.
Ukweli kabisa. Munyasia, wewe bado ndo unasoma.
Naam. Kweli.
HELB mnapata ama maombi yenu ni yapi? Kwa sababu anakuja hadi wakati ambapo ama kipindi ambacho wanafunzi hasa wa vyuo vikuu wanalia sana, HELB haifiki, na wale ambao walimaliza kusoma wana deni kubwa la kulipa. Unapata hadi ilibidi tuungane watu kadhaa tuende mahakamani tuseme ada hii ambayo inatozwa na HELB inafika mahali inakuwa ni kubwa kuliko deni lenyewe na mambo kama hayo. Unaona kama ni yapi atafanya ili kusaidia Hata kama si hayo atafanya, atakuwa amepata mawili matatu kupitia runinga hii ya KUTV ambayo serikali yote huwa inatazama ili kupata maarifa zaidi.
Kusema ukweli, taifa kiujumla lina changamoto ya kifedha, na sisi wanafunzi wa chuo kikuu haswa ndo tuna feel ama tunapokea ule uzito wa ukosefu wa pesa za kutosha. Kwa hivyo sasa tunavyoongea, wale wanafunzi ambao wanategemea zile fedha za HELB, mpaka saa hii ile tuition fee haijalipwa mpaka wakati huu. Kwa hivyo ni jambo ambalo hata sisi wenyewe linatusikitisha sana moyoni. Wengine hatujui kama kweli zile pesa zitafika kwenye account, kama tutalipiwa ile karo. Kwa hivyo tuko katika hali ya utatanishi mkuu sisi kama wanafunzi. Lile jambo ambalo mimi ningependa kuiomba serikali kwamba wanafunzi wengi ni watu ambao wanajitegemea wao wenyewe. Kwa hivyo kama zipo njia za kuweza kuwasaidia wanafunzi wabaki darasani wakasome, itakuwa ni jambo la muhimu sana sana kwetu sisi kama wanafunzi.
Ukweli kabisa. Kwa hivyo HELB ionekane na inapofika mifukoni ada nayo ipungue.
Kweli.
Ya Fuliza imepungua, mbona hii isipungue?
Lazima. Kweli.
Chapter 6 ama ukurasa wa 6 wa katiba ya Kenya. Ethics unaangaliwa sana katika uongozi, ya kwamba kama watu ambao walikuwa na makesi hivi hivi ama waliwahi ondolewa ofisini kwa sababu ya kesi fulani, hawakupata hadi nafasi ya kupigania viti vya kisiasa. Mwangalie aliyekuwa gavana Nairobi Mike Sonko, ya kwamba kwa sababu ya ile kesi yake ya kuondolewa kwa kiti cha ugavana hawezi kurejea tena au kuwania kiti chochote. Katika baraza hili tumepata kuona wawili watatu ambao wako na kesi ambazo zinaendelea mahakamani. Je, hili ni thibitisho kwa Mkenya ambaye hakuwa ameamini ya kwamba you are still innocent until proven guilty, ama maoni yako ni yapi?
Ni tetesi ambazo zimekuwepo hasa katika mitandao ya kijamii. Manake wanamtaja Aisha Jumwa sana sana. Nitakukumbusha mwaka wa 2019 pale ambako walisemekana kwamba waliweza kumuua huyu ambaye alikuwa ni Geoffrey Okuto. Yeye na Geoffrey Okuto kunradhi, ambaye ni rafiki yake, walisemekana kwamba waliweza kumuua mtu katika ile ambayo ni Ganda Ward by elections. Na pale ambao wale walikuwa ni witnesses walisema Jumwa alikuwepo pale katika the murder scene. Na pia ripoti za polisi zilionyesha kwamba bunduki ya Aisha Jumwa ilitumika kupiga risasi. Kuna risasi ilitumika kupigwa. Hivyo Wakenya wakaweza kujipata katika njia panda, hasa baada ya kukumbuka hayo mambo. Lakini utakumbuka kwamba Aisha Jumwa aliweza kuwa katika mrengo wa ODM na akatoka akaingia Kenya Kwanza.
Na alipotoka ni hili jambo la kutuza mtu. Kwangu mimi nahisi alifaa kutuzwa kwa sababu alipotoka hivi na kuondoka kwa miguu yake baba, alimpigania sana na wakati huo naibu rais na rais wa sasa Rais Ruto, ya kwamba ilifika mahali hadi akaanza kupata tuhuma za cheche kutoka hadi kwa baba mwenyewe akimwambia huyu msichana nilimchukua akiwa na matuta.
Na utakumbuka kwamba hasa katika maeneo yale ya Mombasa, Lamu, imekuwa tu ni ngome za ODM kwa muda mrefu.
Kweli.
Lakini katika chaguzi kama hili tumeweza kuona kura tu zinaweza kugawanywa vyema.
Ikiwa swing, wanagawana vizuri.
Ikiwa ni swing. Hivyo lakini bado ikiwa kesi haijaisha, manake hawa ni watu ambao wana mawakili.
Na sasa hapo ndo tunaongelea kuhusu hiyo chapter 6 ya kwamba unajipata katika njia panda. Rafiki yako ana kesi na uko na mkate hapa, lazima umgawie kadogo. Ni nini utafanya? Yote haya yatakuwa yakizungumziwa katika bunge wakati ambapo watakuwa wakifanya hii shughuli yote vetting. Maoni yako Peter kuhusiana na swala nzima yatakuwa ni yapi?
Nafikiri jinsi mwenzangu amezungumzia ni kwamba wakati tunawaruhusu viongozi ambao wana kesi za kujibu mahakamani, nafikiri hapo ndipo tunaleta suala zima la mchakato huu wa integrity ama ethics katika siasa. Kwa maoni yangu ingekuwa vema kabisa kama wale viongozi ambao wana kesi za kujibu mahakamani wazuiliwe mpaka kesi zao ziweze kumalizika, ndiposa waweze kuruhusiwa kuingia katika hizi wadhifa Za uongozi.
Kwanza mtu amalizane na kesi zake, alafu mahakama ikisema huyu hana kesi ya kujibu, basi wapewe hizo nafasi.
Naam. Naam. Naam, naam.
Tusiangalie urafiki sana, alafu tupate kukosa kuangalia ile swala la ethics and integrity hapa nchini, kwa sababu ni jambo la busara pia.
Kweli.
Kuna baadhi ya watu ambao wanaangaliwa sana. Muangalie kama huyu ambaye anapewa wizara ya kawi. Huyu ambaye anapewa wizara ya kawi, ujio wake unakuja wakati ambako inasemekana token. Siku hizi kwanza token zimekuwa ndo vitu ambazo zinaliza watoto sana. Watoto hawapati amani baada ya sekunde mbili, tik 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 tik. Yaani ni kubwa kuliko mbu token zikijaajaa. Kwa hivyo anakuja wakati ambapo Wakenya wanalia sana kwa sababu ya maswala ya token ama kawi kupandisha. Wizara ya kawi wamepandisha sana bei ya token, alafu vile vile mafuta na petroli, na ni mtu ambaye anakuja akiwa na ujuzi wa maswala ya IT na teknolojia. Davis Chirchir huyu. Je, hapo ndo nilikuwa nimemuuliza rafiki yangu Shadrack Simiyu, je, unahisi baadhi ya wizara ambazo hawa watu walipewa ingekuwa na umuhimu mkubwa wakipewa wizara fulani na sio fulani, kwa sababu huyu wa ICT amepewa kawi na petroleum. Je, akifika pale hivyo ataweza kufanya kazi kwa bidii kama vile ambavyo angefanya kama angekuwa ICT? Na hesabu kama hizo ukizifanya hivyo, ni nani unahisi alikuwa pewe wizara fulani badala ya fulani?
Huyu Chirchir Davis umemtaja. Kikweli anaingia mahali katika sasa nakumbuka kwamba serikali imeweza kutoa subsidy katika petroleum na mafuta.
Akasema market zijipiganie.
Wakasema market jipiganie. Sasa anapoingia pale anafaa afikirie, je, atakuja na kamati, atakuja na jopo la kuweza kujadili kuona kwenda mbele itakuwaje. Maanake hawezi kuifanya kazi hii peke yake. Nakumbuka ikiwa ushapewa ile kazi na rais, yeye rais anangoja tu umpatie ripoti. Na anapoingia pale, angalia vitu ambavyo anaweza kupatiwa. Ni vitu tu vingi. Na watu wengi hawaamini kwamba kunao ambao walifaa kuwa mahali kama hapa. Watu wakawa wanamtaja kina Duale, wanasema kwamba unamweka Duale aje katika kwa defense.
Kwa defense.
Ukakuwa anamtaja, lakini wakampongeza na Mwamba kidogo ni kijana akaingia pale katika spoti. Nisiwe mtovu wa nidhamu kuwataja wengine ni wakose wengine, hivyo sitasema ni nani alitarajiwa kuwa mahali fulani, nisiwe naegemea upande wowote.
Ukataja mwenye alifaa kuwa mahali fulani na angeenda mahali fulani, bado ni jambo la busara kwa sababu ni jambo pia tunaangazia.
Lakini pia tukingoja tu hii ambayo ni bunge iweze kufanya hii ambayo ni vetting ama au kuwafanya msasa, na huu msasa utaweza kutuambia ukweli. Maanake ikiwa bunge itakukataa, itabidi sasa huyu ambaye ni Ruto na Gachagua waweze tena kukaa chini na kuamua ni nani mwingine sasa pia tunaweza kumleta pale, apelekwe kwenye bunge, apigwe msasa, kubaliwa, katalika, lazima tusonge.
Ukweli tulikuwa tukiangalia hilo swala la kukataliwa na bunge baada ya kupata maoni yake Peter Munyasia, kijana wa Bungoma huyu.
Naam.
Wewe maoni yako ni yepi kuhusiana na kiti fulani unahisi kingepewa mtu fulani ama mtu fulani angefanya vyema zaidi akiwa katika wizara fulani kuliko akiwa wizara nyingine?
Nafikiri jambo muhimu zaidi ni na lile jambo ambalo mimi natazamia kwamba zile miaka ambazo zinakuja, ningependelea sana kuona waziri fulani akipewa jukumu la kuendesha wizara hiyo kwa kutumia ile taaluma yake mwenyewe. Mfano, mtu amesomea tuseme maswala ya kiafya, apewe wizara ya afya.
Ukweli.
Mtu ambaye amesomea maswala yanayofungamana na michezo apewe wizara ya michezo na naam.
Apewe hiyo. Ama awe shabiki sugu wa Manchester United.
Ya, lakini kupatia mtu kitu ambacho yeye hana ile experience ndani mwake inakuwa ni jambo gumu sana.
Tajriba ni kitu cha maana sana, na ndiposa unapata wakati hadi watu wanaenda katika chuo kikuu, huwa tunawapa ushauri na nasaha ama ushauri na nasaha hao ambao wanakuja katika chuo kikuu ya kwamba somea kitu ambacho unapenda, kitu ambacho hadi siku zijazo ukapata kazi unaweza ishi Pale hivyo.
Naam. Kweli. Kweli. Kweli.
Na ndiposa kulingana na mimi nahisi ya kwamba wakati nimekupatia wizara fulani kama huyu kijana wa michezo nikimpatia wizara ya ukulima hatafanya vyema kama nikimpatia wizara ya michezo ama ya mawasiliano na ICT na mambo kama hayo. Lakini vile vile tukiangalia mambo kuhusu gender balance, balance imeweza kufanyika vizuri hapa hivi, na waona kina dada mmoja, wawili, watatu, wanne, wengi, 1 2 3 4 5 6 7, 7 ambao wameweza kuwekwa hapa hivi wakiongozwa na Alice Wahome kutoka upande wa Kandara ambaye ameambiwa ashughulikie maji, ashughulikie irrigation. Wizara kama hii ndio mimi husema pengine ikipewa mtu ambaye anatoka Ukambani ama kaskazini mwa nchi atafanya vyema, kwa sababu wamepewa shida zinawaguza sana, shida za irrigation, shida za maji na mambo kama hayo. Acha nikuguzie mwingine mimi bila uoga ambaye nilihisi akapewa wizara fulani inaweza kuwa ya maana.
Moses Kuria.
Mwangalie Susan Nakhumicha ambaye amepewa health. Kuna watu walikuwa wanasema huyu Susan ukimwangalia sana angefanya vyema katika foreign affairs, angefanya vyema katika wapi kwingine, kuna tourism pia, wizara kama hizo. Unajua wizara zingine pia tunaangalia hadi sura. Kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba huenda ndo sababu kubwa ilimfanya Najib Balala akakae pale hivyo, akakae pale hivyo sana. Lakini yote tisa, kuna wizara ambayo imetupiliwa mbali. Wamesema hii wizara haina haja kabisa, ni kama jina Chelsea, vile ambavyo hata watu wa Chelsea wanataka kubadilisha jina kwa sababu jina Chelsea halina haja yoyote. Wizara ya devolution. Je, kule kutolewa ama kuondolewa kwa Ministry of Devolution kulikuwa na uzito upi, ama wewe ulikuwa unahisi ya kwamba kwa sababu kuna magavana, kuna serikali za county, hatuhitaji hii devolution?
Ni masuala ya ugatuzi hayo ambayo unazungumzia, na ugatuzi uliweza kuletwa pale na hii serikali ambayo ilikuwepo. Na utakumbuka kwamba kuna hizi kaunti zilikuwa kuna pesa ambazo the national government ilikuwa inawachilia kwenda kwa kaunti. Hizo fedha kufika kwenye kaunti zilikuwa zinabanwa. Kuna vile ambazo watu walikuwa wanabadhiri mali, wanabadhiri hizi fedha. Hivyo nadhani pia walipokaa chini kama jopo wakafikiria kwamba tunataka kujaribu labda tu tuone kama hizi fedha tukiziachilia tu kutoka kwetu hivi tutaweza kuwafikia watu kiharaka. Manake juzi tu nimeona kwamba serikali imeanza kuachilia kina relief food na vitu vingine kama fertilizer, sijui bei ikashuka shuka kidogo. Hivyo nadhani wanataka tu waone. Kumbuka tunaanzia mahali, hatuwezi kuja siku ya leo ndio tuanze na ugatuzi tutaraji kwamba kesho ugatuzi itaweza kuleta fidia ama faida. Hivyo sasa kuondoa ugatuzi ama devolution, sijaona likizungumziwa sana, manake sidhani watu wengi wanafahamu.
Ni kweli?
Lakini tunataka tu tuone ikiwa kwamba sasa wameweza kuondoa serikali za gatuzi ama hii devolution katika taifa hasa la Kenya, je, kwenda mbele itakuwaje? Hizi fedha zitaweza kubanwa ama sasa fedha zitaweza kuachiliwa vyema? Na je, Mkenya wa kawaida ataweza kusaidika? Kama unaonaje Munyao? Munyasia.
Munyasi.
Munyasia.
Kweli kweli.
Munyasia.
Niliwahi kuwa na kijana rafiki yangu alikuwa anaitwa Munyasi. Na alipenda kinyasa sana, sijui kwa nini.
Da.
Munyasi, ya maoni yako?
Naam. Kuondolewa kwa wizara ya devolution kwa maoni yangu ni kama tunarudishwa zile enzi za kitambo. Maanake hii ni wizara ambayo iliweza kuimarisha zile serikali za kaunti. Kwa hivyo kuiondoa italeta utepetevu fulani ama ulemavu fulani katika ile kitu kwa lugha ya King'eng'e tunaita overseeing of the county affairs. Kwa maoni yangu nafikiri si jambo la busara kabisa ambapo Mheshimiwa Rais na jopo lake wameweza kufanya jambo hili.
Kevin Benson, kwa sababu maswala pia ya siasa unaelewa zaidi, unahisi mbona NYS ilikuwa kule devolution? Wakati mmoja tuliwahi kusikia waziri wa devolution amefanya pesa zikapotea za NYS. NYS kunaendaje inakuwa kule badala watengeneze tu ministry ya youth, na ambayo sijaiona, ama ni mimi nilikuwa naangalia vibaya. Umeona Ministry of Youth
Ipo.
Ipo.
ipo na anashikilia pale kwa vijana,
Sijapata kumuona ni nani.
lakini najua sio mudi ya worry.
Ababu
Tutapata kuwa tukiangalia hayo mambo yote.
na Mwamba.
Ninamwomba babu huyu
Ababu.
Ababu, kwa hivyo
ambaye amepewa Youth Affairs, Sports and Arts.
ni sports Na youth affairs zote zinachanganywa pale.
Naam.
Ukweli kabisa. Haya, gender balance. Kina mama wameangaliwa sana na wameangaliwa vizuri. Je, unahisi ilitosha? Alikuwa amesema kwamba huyu ambaye ni rais wa sasa wa taifa la Kenya, Daktari Bill William, alisema kwamba ikiwezekana atakuwa na 50% wanaume, 50% kina dada.
Nadhani ni suala la busara kuweka kina mama pale, manake hawajakuwepo sana kwenye siasa. Nikupeleke katika kaunti yangu ya Nakuru ambapo sasa pale gavana ashaingia nani?
Susan Kihika.
Mama Susan Kihika.
Seneta pale kidogo
Mama.
Naam.
wanaongoza tu wale. Ni kukuonyesha kwamba sasa mtazamo watu wameweza kugeuza mtazamo, na tutakuwa watovu wa nidhamu ikiwa tutaweza kumpongeza Monica Juma, huyu ambaye alikuwa katika serikali ya Uhuru Kenyatta na akaweza kusalia pale katika serikali hii ya William Ruto, manake ana tajriba, ameweza kujuana vyema na hawa watu ambao ni wa nje, amefanya kazi nzuri. Na sasa kina mama wakiwa pale, tutataka tu tuone ikiwa wataweza kufanya kazi, manake wanasema whatever men can do.
Women can do better. Ukweli kabisa. Kuna watu wanauliza ukweli. Haya, naangalia kuhusu vijana ambao wako katika orodha hii na kuna ujumbe nilikuwa nimeusoma wa nani? Wa J Profound, ni Matola ama ni Matoi? Profound anasema kwamba baraza la mawaziri ni baraza la vijana. Sasa kazi tu ya kwamba kuna vijana wengi ama watu ambao hawajakula miaka sana, hawajakula chumvi sana, ambao tunawaona katika baraza hili. Hata huyu ambaye alikuwa gavana wa Machakos pia si mzee sana, ni kijana kijana.
Kijana tu.
Kuna Kipchumba, kuna baadhi ya hawa wanadada pia na Ababu pia. Vijana tumechungwa vizuri ama unahisi ya kwamba kuna kitu tungeongezewa?
Naam. Naam, kwanza nianzie tu pale nyuma ambapo ulikuwa umeuliza lile swala la ile gender balance. Ni kwamba kuweka wanawake ambao wana occupy karibu 34% ya cabinet ni jambo zuri, ni jambo zuri. Manake kusema ikuwe gender 50-50, nafikiria hapa Mheshimiwa Rais alikuwa na vigezo vyake vya kuwachagua wale mawaziri wake. Kwa hivyo mimi nafikiria wale wanawake ambao wameweza kujumuisha katika lile baraza la mawaziri wanatosha, wanatosha kabisa, wako sawa.
Wako sawa. Vijana nasi.
Vijana nafikiri waziri wa masuala ya vijana Ababu Namwamba ana mambo mengi sana ya kutufanyia sisi kama vijana.
Kwa hivyo pia katika hadi hiyo wizara yake tutarajie tu ama tuombe tu iwe na vijana wengi kuliko wazee.
Naam. Wengi, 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 wengi. Sababu
Kwa hivyo hata kama ni PS tutafutie kijana kijana na ma CAS wanarudi. Sijamsikia rais akiongelelea haya masuala ya CAS, na mahakama iliwahi kusema kwamba hivi viti vya CAS si halali, inafaa viondolewe kama CDF, na CDF huenda ikarejea kabisa.
lazima watakuwepo. Inafaa viondolewe.
Haya, kabla sijamalizia, ningependa tuzungumzie lile swala ambalo tuliongea kuhusu bunge kuketi na kufanya vetting ama kuwapiga msasa kama vile ambavyo tunapiga siasa sasa msasa katika bunge la kitaifa, ya kwamba huenda wakawang'atua wengine na tukose kuwaona. Jambo hilo linaweza kufanyika iwapo mko na wabunge wengi katika bunge. Kuna watu ambao wamekuwa ni wengi na bado bunge likawakataa.
Nahisi kwamba ikiwa sasa mnapelekwa kwenye bunge sasa, kumbuka hawa ni watu ambao wameweza kutajwa tu na rais na jopo nzima lao. Kupelekwa pale katika bunge, kuna mambo kadhaa ambao wataweza kuangalia. Kuna mambo ambayo wataweza kuangalia ili kuweza kujua ni nani anafaa asalie pale. Kumbuka maswali yatakuwepo, na hasa ambao hao ambao ni wa mrengo ambao ni wa Azimio, ambao sasa ni kama ndio opposition. Sasa mwingi wataweza kuwapiga nyinyi. Wataweza kuangalia vitabu vyenyu vya historia. Je, ulifanya nini na hii na vipi, ulifanya nini na nini mwaka fulani, maeneo fulani. Na ikiwa sasa wabunge wataweza kuwa wengi katika mrengo mmoja, pia ni swala ambalo watu wataweza kuwa wanaliangalia. Na utakumbuka kwamba magavana na pia hawa ambao ni wabunge, Munyasi atakwambia kwamba si swala ndogo. Manake nahisi kwamba huu msasa ambao utaweza kufanywa utaweza kuvutia watu wengi sana, na nahisi Wakenya watakuwa wanaweza kutazama ili kuweza kuona ikiwa msasa huu utakuwa ni msasa wa haki.
Ukweli kabisa. Naona hilo swala la gender balance pia pale katika ukurasa wa Facebook wanaongelea. Huyu anakwenda kwa jina Maria Manu. Anasema wanawake kuteuliwa ni jambo ambalo linaonyesha gender balance na tunangoja kuona wakichapa kazi. Kila mtu anangoja kuona uchapakazi wao. Na vile vile tunapoendelea watu watakuwa wakiangazia, wakitazamia kuona cabinet reshuffle zinapofanyika, kina nani watatolewa wapi na kupelekwa wapi. Hata ingawa Maria Manu bana, we hujatuambia unatazama ukiwa wapi. Ni vyema tu tupate kufahamu unatazama ukiwa wapi, ndio hadi tujue watu upande huo wanapata kufurahia makala ya TBT kila asubuhi.
Nawaona wengine hapa.
Unaona wengine. Tukimalizia nitakupa nafasi ya kuwapitia wawili watatu baada ya kutoka kule kichinjioni. Namuona pia Etiang Bodo anasema show iko lit, nafurahia show nikiwa upande wa Ngong Road. Hawa ni watu wako show na wanatazama show. Kabisa. Namuona vile vile Beatrice Adhiambo anasema show iko lit tena kabisa. Ashley Mwangangi anasema show ni safi tena zaidi. Hakunaga kipindi kingine ambacho kinafurahisha tena zaidi. Kabla sijaingia kwake Peter Munyasi atuelezee maoni yake kuhusiana na hilo swala ambalo tumetoka kuongelea kuhusu mambo ya bunge kufanya vetting ama kuwapiga msasa hawa magavana. Tutapata kuwa tukirejea na kuongelea kuhusu usalama na mahali ambako Kindiki ako na vile vile mahali ambako Aden Duale ako na matarajio yetu. Maoni yako ni yapi hapo hivyo Kevin Benson?
Hawa ambao ni kina Kindiki na Duale. Duale anapoingia pale katika defense ameweza kupatiwa kazi kubwa sana. Manake angalia sasa, utakumbuka walisema kwamba Kenya Defence Forces itoeni Somalia. Aje, mnachoraje kuhusiana na swala nzima hivi? Mnapoweka kwenye ramani mnaangalia kwamba tunahitaji amani. Manake alikuwa ameambiwa kwamba anafaa kuzungumzia there is peace in the region, managing Kenya's contribution to the standby brigade in DRC. Kumekuwa na vita sana katika taifa la Kongo. Na vita hivi katika taifa la Kongo ni vita ambavyo Kenya bado kuna kikosi chetu ambacho kiko pale.
Ukweli.
Angalia masuala ya Somalia, angalia masuala ya kina Al-Shabaab na vikundi vingine kama hivi, na hizi ambazo ni attacks katika maeneo ya Garissa hivi hivi. Duale pale ana kibarua. Tutoke hapo tuingie katika huyu ambaye ni Kindiki. Anapatiwa Interior National Administration.
Kwa hivyo hii interior yake inaongezewa National Administration.
Yeah.
Tulikuwa tumemwona Matiang'i sana akifanya kazi kwa karibu na machifu. Kama kuna National Administration pale basi imewekwa wazi ya kwamba itakuwa ni kazi yake huyu. Duale anakuja kutoka mahali ambako kuna kuwaga na shida za mipaka sana.
Sana.
Sisi na Wasomalia uliwahi kuona tukipigania maji. Maji watu wanapigania hadi maji. Uliwahi kuona tukipigania maji, na wakati mwingi utasikia kwamba kumekuwa na mashambulizi ya kigaidi na yanatokea wapi? Yanatokea maeneo atokako. Hapo ndo nilikuwa nasema hata tukipeana viti hivi tuangalie mtu anatoka wapi na atasaidia vipi. Mimi nikiulizwa kwa mtazamo wangu tu, kama binadamu wa kawaida ama kama Mkenya wa kawaida ni kuwa Duale, tuseme tu si Duale, mtu kutoka hayo maeneo ya kwake Duale ndo alifaa kupewa kiti kile. Na tukiongea pia kuhusu kutuza mtu na kupatia mtu zawadi, kuna pia mtu zawadi ya nambari 1, nambari 2 na nambari 3 hivi. Mithika, si Mithika Linturi, Kindiki Kithure, mahali ambako wako.
Kithure Kindiki.
Munyasia, maoni yako ni yapi kuhusu vile ambavyo hawa wawili wametuzwa?
Nafikiri wanastahiki zile positions ambazo wamepewa. Manake hawa ni watu ambao kwanza wametembea na Mheshimiwa Rais tokea aanze siasa zake mpaka mwisho wake. Mtu kama Kindiki mwenyewe ni mtu ambaye amekuwa ndo yule wanasema chief, amekuwa kule Bomas. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais mwenyewe anamwamini pakubwa sana. So mi nafikiri kwamba yeye anastahiki kile kitu ambacho amepewa mwenyewe.
Hapo hivyo. Katika serikali iliyopita tuliona hiyo wizara ni wizara ambayo ilikuwa na kazi mingi sana.
Naam.
Wakati mmoja rais wa sasa aliwahi kusema kwamba Mamlaka yake mengine yalitolewa yakapewa hiyo ofisi ambayo ilikuwa imeshikiliwa na Daktari Matiang'i.
Kweli. Naam.
Ni sawa, yote tisa. Tunafurahi vile ambavyo tumefanya huo msasa, umekuwa mtamu tena zaidi, lakini hatuwezi umalizia bila kuwahamasisha watu na watu vile vile wafurahi.
Kweli.
Kwa kawaida katika sebule zetu za makala ya TBT huwa tunawapa wageni wetu nafasi ya kutupatia methali moja, maana na matumizi yake, alafu wanatupatia neno la mwisho wakimalizia malizia. Wakati ni sasa na naonelea tuanze na wewe. Sijui kama uko tayari kabisa.
Naam. Naam. Kwanza mi niseme kwamba nimefurahia kwanza kukuwa hapa, tukizungumzia masuala ya kisiasa kidogo. Mimi kitu ambacho ile methali ambayo mimi hupenda sana kuitumia katika maisha yangu ni kwamba siku zote msafiri ni yule aliye bandarini. Kwa maana tu kwamba kila jambo lina wakati wake na ile art of timing ni kitu ya muhimu sana katika maisha. Kwa hivyo kila mtu anapofanya kitu ujue kwamba wakati ni kitu cha muhimu sana katika maisha yako.
Ukweli. Ukweli.
Naam.
Msafiri ni aliye bandarini. Na mtu ambaye ako bandarini ni mtu ambaye amefanya matayarisho yake yote.
Kweli.
Amengoja tu kung'oa nanga.
Naam.
Kabisa. Jambo la busara tena zaidi na shukrani za dhati. Pengine kabla ya nikupe nafasi pia wewe uingie kichinjioni, unaweza kutupa jumbe mbili tu tatu za watu ambao wanatazama kutoka upande wako.
Nawaona pale kina Alexander Kavala pale anasema kwamba ni msasa ambao umekuwa msasa bora. Tutaraji kwamba vijana wataweza kuwa sawa. Namuona Makali John akisema kwamba tusaidiane tu tuone kama taifa litaweza kuendelea vyema. Mwingine wa mwisho ni nani hapa? Namuona Joyce Mwangi anasema kwamba msalimie Ojwang Mariam, kazi kuntu anaipiga.
Kabisa.
Hivyo mpenzi mtazamaji, umekuwa ni msasa wa siasa, msasa mwema. Kabla ya kukuhamasisha, nikukumbushe kwamba wakwetu waliofikiana na kunipa jina la Kelvin Benson, ukipenda niite tajiri wa imani. Siku zote tunakukumbusha kwamba sorudi mtima pondoima, hufa maji na kuondoka na kilema. Na methali ipate maana pale ambapo unasaidiwa pale. Nikiwa na masuala ambayo yanakusumbua, basi usijisumbue sana. Jaribu, jikaze, saidiana na wenzako, kisha kwenda mbele tuone itakuwa ni vipi. Hadi wakati mwingine, mimi ni Kelvin Benson.
Kabisa. Huyo ni Kelvin Benson. Hadi